Inafurahisha, lakini itizame hadi mwisho utaenjoy. Baada ya kumaliza chuo, marafiki wanne walipotezana. Walikuja kukutana baa baada ya miaka 30 kuweza kupita. Wao kama kawaida yao wakaanza kupiga stori sana. Mmoja akatoka kidogo akaenda chooni. Hawa watatu wakawa wanaambizana mafanikio walionayo vijana wao wa kiume. Rafiki wa kwanza akasema mwanaye ni tajiri kiasi kwamba anamiliki kampuni ya kuuza magari. Wiki tu iliyopita alimzawadia mpenzi wake Ferrari mpya mpya. Rafiki wa pili akasema mwanaye ni tajiri kiasi kwamba anamiliki kampuni ya ndege. Wiki iliyopita alimzawadia mpenzi wake ndege mpya. Rafiki wa tatu akasema mwanaye ni tajiri kiasi kwamba anamiliki kampuni ya ujenzi. Ni wiki tu iliyopita aliweza kumzawadia mpenzi wake nyumba ya ghorofa tatu. Rafiki wa nne aliporudi kutoka chooni akakuta stori zinaendelea. Akauliza, vipi, kuna ishu gani tena hapa? Wakamjibu, tulikuwa tunazungumzia mafanikio ya vijana wetu. Vipi kuhusu mwanao? Rafiki wa nne akasema, mimi binti yangu bana, kwa kweli hana kitu, ila wiki iliyopita alizawadiwa Ferrari mpya, ndege mpya na nyumba ya ghorofa tatu kutoka kwa mabwana zake watatu, na hajui ataolewa na yupi. Onyo, usihonge kabla ya kuoa. Imekufurahisha eh? Je, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Ungeenda kumwambia mwanao anapigwa na alichokihonga kimeenda sehemu sio sahihi, au ungefanyaje? Karibu sana tuweze kujadili katika comment, nini ushauri wako, nini maoni yako? Sisi ni familia moja bana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kama bado hauja subscribe, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, siku njema iwe kwako. Imefurahisha eh? Ndiyo, ndo maisha bana.